Unaweza ni kuniambia ni changamoto gani haswa wanafunzi wanazopitia hadi kubeba ujauzito wakiwa mashuleni?
Unakuta shule ipo mbali na mtu anapotoka na anapoelekea. Hapo njiani hupata lift. Pia hapo hapo hana hata hela ya kula. Huyo anayempa lift mnunulia chipsi, bagia, ndipo mazao yanapoanza.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, ni mimi Swaumu Maulidi kutoka humu humu katika kipindi chetu cha Morning Class. Leo tupo na mgeni wetu, atajitambulisha kwa majina yake na atatueleza yupo darasa la ngapi. Na lengo kuu la kipindi chetu ni kufikisha ujumbe kwa wanafunzi pia na walimu. Karibu sana mgeni.
Asante. Kwa majina naitwa Genoveva Haji Hassan, nasoma shule ya sekondari Kisasa, kidato cha pili na miaka 15.
Karibu sana Genoveva.
Asante.
Unaweza ni kuniambia ni changamoto gani haswa wanafunzi wanazopitia hadi kubeba ujauzito wakiwa mashuleni?
Unakuta shule ipo mbali na mtu anapotoka na anapoelekea. Hapo njiani hupata lift. Pia hapo hapo hana hata hela ya kula. Huyo anayempa lift mnunulia chipsi, bagia, ndipo mazao yanapoanza.
Ukija huko mashuleni unakuta wanafunzi wengi hawawezi kufaulu. Unadhani ni kitu gani kinachosababisha wanafunzi wengi kuto kufaulu mashuleni?
Utoro. Walimu wafundishe kwa bidii na watoe testi za mara kwa mara.
Pia katika shuleni kwenu unadhani umeme na maji ndio huduma muhimu au kuna huduma nyingine?